Ya kimataifa nje ndani kamfunga Zalan. Tunakumbuka hapa walikuja Waganda kwenye wiki ya wananchi Yanga kafa, walikuja Zesco Lafiri msimu uliopita kama sijakosea, Yanga kafa, si ndivyo? Na msimu uliopita Rivers United alimpiga nje ndani Yanga katika michezo 6, 4 Nabi kafa, miwili ameshinda. Nataka uniambie kwa kupata matokeo kwenye michezo miwili ni sura gani unaiona Yanga mpya chini ya Nabi?
Of course Nabi ni kocha ambaye niseme tu kwamba kwa pale mwanzoni ambapo tulikuwa tunafungwa fungwa na mechi za awali, mechi za kuanzia kwa ajili ya kuweza kuqualify kwenye mashindano kuendelea mbele, nikisema namaanisha kwamba kuna namna fulani ambavyo anakuwa anaiandaa timu. Sasa kuna muda hesabu na mipango inakataa. Sasa kwa wakati huu neema imeweza kumpitia Nabi, ameweza kupanga vitu ambavyo mipango yake na kwenda kukamilika ndani ya pitch. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba unaiona wapi Yanga, binafsi mimi ni shabiki ambaye naipenda sana Yanga na ninawishi Yanga iweze kufika mbali zaidi ili tuweze kuleta medali. Na uzuri ni kwamba sasa hivi hatuwezi kurudia makosa ambayo labda tuliweza kuyafanya nyuma, kipindi cha nyuma, lakini ukweli ni kwamba tunakwenda kufuta ile taswira ya watu waliokuwa wamekariri kwamba Yanga huwe na haribu kipindi cha kwanza wanatolewa. Wakati huu haturudii makosa, tunakwenda kufanya maajabu mbele. Na naamini the way tunavyoiombea Yanga kwa sasa hivi, mbeleni huko tunakwenda kufanya mambo ambayo kila mtu atastaajabu, kwa sababu tumeanza mwanzo, ni mwanzo mzuri na tunakwenda hatutamaliza vibaya.
Nataka nisikie maneno yako mengine tena. Yaani Yanga kibabe kabisa. Khalid Aucho yuko benchi, lakini pia Shaban Juma yuko benchi na bado Djigui Diarra amalizi mchezo, lakini bado Yanga inatakata kwa ubora namna hiyo. Jikosi lenu na bado Tuisila Kisinda yupo. Kwa hii kosi wapo mashabiki wanaoamini mechi ijayo wasipewe Al Hilal wala wasipewe St. George, wapewe Simba huko kimataifa. Yaani kimataifa msipewe tena Al Hilal ya Sudani wala St. George. Waiombe kafu wapewe Simba.
Sisi hatumtaki Simba. Simba hana uwezo sasa. Yaani huwezi kujitatanua kwa kuitaka Simba bro. Na umeikosea heshima kuuliza eti watu waiombe Simba bro. Sisi tunamtaka.
Shabiki wa Yanga ndo anasema hivyo, anasema nataka tuwakomoe Simba.
Hapana. Huyo shabiki gani wa kumtaka Simba ambaye Simba tumemfokoa muda wowote, tunamtandika muda wote, sasa hivi Simba kwanza usihangaike na huko mbali. Kesho tu mlete uone kama atakubali. Ataandamana hapa, hatutaki kukutana na Yanga. Kwa sababu wanaelewa. Yanga hii sio Yanga walioizoea. Yanga hii ni Yanga ambayo ina pesa. Yanga hii sio ile Yanga ambayo ilikuwa inapenyezewa vibahasha fulani hivi, wachezaji wanachukua vibahasha fulani afu end of the day tunakuja tunafungwa goli 4. Tuliwahi kupigwa goli 4 na Simba hapa. Goli ambazo zilikuwa za mpango mpango. Sasa kwa sasa hivi Simba wenyewe wanajua hivi kweli unawezaje kuwa na investment kama ya kina Aziz Ki, Mayele, Lomalisa na wengine wengine, timu nzima hakuna mchezaji ambaye anapata 500,000. Mchezaji wa Yanga kabisa mshahara mdogo ni milioni 8. Sasa utaniambiaje kwamba hawezi kupata matokeo mundani? Haiwezekani. Kwa hiyo usitulinganishe na timu ambayo wanapata mshahara kuanzia 300,000, mchezaji mkubwa kabisa anapata milioni 1 na 800,000. Usitulinganishe bro. Sisi sasa hivi tunapiga mahesabu makubwa ambapo tutahitaji kujipima kifua na Mamelodi, Casablanca, sijui kina nani au ndo tunahitaji kukutana nao. Unatutajia Simba bro, umeikosa. Hebu nikuombe kwanza kabla, samani mwandishi.
Wanasema mmepiga bomu mochwari.
Kabla hatujaendelea, omba radhi kwanza wewe kuleta hilo swali kwangu. Niombe radhi.
Hilo ni swali wanazungumza.